Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Lakini leo tumebarikiwa kuwa na Hellen Kazimoto. Ni event planner wanasema hivyo eh?
Ni tuseme kwenye entertainment industry ni expert.
Ni mzoefu wa burudani, wa masuala ya burudani.
Yes. Sana.
Kwa hiyo tunatafsiri ni mdau wa burudani.
Yes.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Hellen Kazimoto.
Yes.
Lakini kuna bracket pale kama Amra sijui nimeona hivi. Amira sijui Amra ni Amira.
Amira.
Hiyo ni jina lako hiyo yote mawili ni AKA ama ni nini ile?
Yes. Ni jina langu.
Kwa hiyo una majina mawili, una Helen alafu una Amira.
Helen ni jina ambalo nimezaliwa, yani nilizaliwa kwenye dini ya Kikristo. Baadaye nikaja nikaslimu, kwa hiyo nikawa Muislamu, naitwa Amira.
Ah, Amira.
Lakini kwa sababu tayari kwa muda mrefu nimeshika kwenye hili, kwa hiyo itaendelea kuwa hili, lakini hili pia langu pia.
Watu walishagundua hilo. Se? Na hiyo ni kwa sababu ya ndoa hiyo.
Hapana.
Ama uliamua tu mwenyewe?
Imani tu.
Bana, hiyo inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu vipo vitu vingi vinavyosababisha, sawa ni imani, lakini kwa mara nyingi watoto wa kike wanakwenda huko kwa sababu za ndoa. Hata Waislamu nao wana kuhama imani tofauti. Haikuleta mgogoro hivi pengine kwenye family nini?
Hapana, familia yangu ni watu wananielewa. Na nimekuwa mtu mzima, so it's okay.
Tunaye Amira, eh?
Amira.
Amira. Sasa Amira alafu tuna Helen. Helen ndio imezoeleka sana, lakini yeye kumbe ni Muislamu sasa hivi.
Yes. Yes.
Amira, karibu sana kwenye Nipe Tano.
Asante sana.
Leo najua tutajifunza mambo mengi hususan katika mdau wa burudani, mambo haya ambayo yanavyokuwa, lakini hatujui pale WCB upo kwenye kitengo gani, maana pia ni mdau wa pale bila shaka hivi.
Yes.
Upo kwenye kazi gani pale kwenye lebo ya WCB?
Mratibu wa matamasha.
Mratibu wa matamasha.
Yes.
Matamasha yote.
Shughuli matamasha yote, lakini sio matamasha tu, shughuli yoyote kuanzia ndogo mpaka kubwa. Yes.
Professional yako tunaiweka kwenye wale PRs, yeah?
Ni zaidi ya hapo.
Ni zaidi ya hapo.
Yes.
Lakini professional yako ni ipi? Umesomea nini ama ulipitia katika uzoefu gani?
Unataka kujua profession yangu? Profession yangu mimi ni civil engineer.
Yes. Wewe ni engineer?
Yes.
Civil.
Lakini kwenye entertainment ni passion. So nilimove kutoka kwenye profession yangu kwenda kwenye passion, nikafuata passion yangu ambayo nilianza safari miaka 13 iliyopita.
Miaka 13 iliyopita kwenye tasnia ya burudani na haujarudi kabisa kwenye kujenga jenga mabarabara yale nini?
Yes. Sitaki kusikia. Huku nahisi na niko kazini, huku naendelea, yani mtu anaweza kuona fulani anakula sana bata. Mimi pale sili bata, nipo kazini. Yeah.
Labda katika mazingira yako ni yamezungukwa na hayo ya kibatabata, sababu shughuli yako inasababisha watu wale bata kwa kifupi.
Yes. Kazi yangu mimi kuwafanya watu enjoy. Yes.
Ulikosea kusoma civil engineer na ungetamani uwe umebobea zaidi kwenye burudani ile kiprofessional.
Sikukosea. Yes. Sikukosea kusoma civil, ila nilikutana na changamoto ambazo zilinifanya ni opt kwenda kwenye passion yangu zaidi. Yes.
Kama ni mzazi ama ni mtu unazungukwa na watoto hivi, unaweza ukatoa option hiyo ya mtu kuenda kwenye passion yake, hata kuwekeza shule zaidi ya asisomea kitu kingine zaidi ya passion yake hiyo, ni sawa zaidi?
Kwa uelewa wangu, mtoto ukimweka kwenye ukiwekeza kwenye passion yake, kuna future kubwa zaidi kuliko ukimforce kile unachotaka. Unajua zamani ilikuwa mzazi ndo anapendekeza, ndoto ya mzazi mtoto ndo anafuata, ambayo kwa sasa hivi inakuwa sio sawa sana. Mfano labda mzazi wangu awe alikuwa anatamani mimi niwe mwalimu, afu anilazimishe mimi kusoma niwe mwalimu. Mind you, nitaenda kule lakini siko ambako moyo wangu ungetaka kuwa. Lakini tofauti na vizazi vya sasa, wazazi wanawekeza kwenye passion ya mtoto. Ukiwekeza kwenye passion ya mtoto, mtoto atafanya kitu, atajitoa 100% na zaidi. Yeah.
Na passion, nafikiri zamani kulikuwa na ugomvi huo kwa sababu kazi nyingi zile zilikuwa za passion zilikuwa ni hazipo sana kwenye urasmi.
Yes, yes.
Umeelewa? Wengi zilikuwa kazi zenye kwenye urasmi zile za uongozi, siasa hivi, ili mlazimu mzazi ampeleke mtoto huko.
Yes.
Lakini ukimwambia mimi nataka kupigana ngumi, Ama kucheza mpira, sijui kuimba, inakuwa ni ngumu. Ila matokeo ya maendeleo ya passion hizo na vitu ambavyo vilikuwa ambavyo si rasmi kurasimishwa vimechangia sana wazazi ku let it happen.
Yes, zamani ilikuwa zile kazi ambazo ni rasmi, ambazo ziko formal, yani labda ualimu, urubani, vitu kama hivyo, au mtu yuko sijui msaidizi wa mkuu wa wilaya au nani, zile zilikuwa ni kazi formal ambazo kitaswira zilikuwa zinaonyesha ni kazi fulani zina heshima. Alafu hizi kazi zingine ambazo ni za passion zina, ujue passion inaenda na talent. Tuseme kwa talent inaonekana ni kazi fulani za kihuni.
Yes.
Kwa hiyo mzazi akiruhusu, kwa zamani mzazi akiruhusu mtoto afuate passion ambayo iko sambamba na talent yake, ataonekana mama fulani amemwacha mtoto wake amekuwa muhuni. Yaani mzazi awekeze mtoto kwenye kuimba, amwekeze mtoto wake kwenye kucheza mpira, anaonekana huyu mama akachanganyikiwa, au babake fulani sasa hivi anapoteza mwelekeo. Lakini sasa wale wazazi ambao walikuwa na uthubutu kipindi hicho, ambao sasa hivi sasa tunaanza kuona matokeo ya wale ambao walithubutu kufanya kipindi kile wazazi watoto wao waingie kwenye mambo ya passion na talent, ikianza kuonyesha kwamba ule upande kumbe kuna, ukiwekeza kuna faida kubwa.
Kuna faida zaidi
Sio kwamba upande huo mwingine hauna faida wa fomo, una faida, lakini ukimweka mtoto kwenye passion ukubwa wake unakuwa mkubwa kwa sababu ya namna vile atakavyojitengeneza na atakavyojitoa.
anapojitengeneza. Kazi zako ambazo umezifanya ukilinganisha, imekuwa ni faida kwako zaidi ama faida kwa jamii ambayo inakuzunguka? Hem, tuseme tu ukweli hivi.
Kiuhalisia kwa kazi ambazo nilifanya mpaka sasa, faida kubwa inakuwa kwa jamii.
Kwa jamii.
Yes. Kazi ya kufuata passion au talent sio faida ambayo unaweza kuiona haraka kwa sasa. Ni safari fulani ndefu kidogo ambayo inahitaji uvumilivu. Kwa naweza kusema kwa nilipotoka mpaka sasa ilikuwa ya jamii. Labda nimuombe Mwenyezi Mungu sasa kutoka hapa ninapokwenda iwe ya faida zangu nizikusanye.
Upate sasa faida zako sasa. Bwana, tunaye Helen hapa Kazimoto Amaira ambaye ni mdau mkubwa wa burudani na mratibu wa matamasha mbalimbali hususan katika lebo ya pale WCB na hata nje vile vile. Tunataka kufahamu mishe zake na pia amekuwa kama mshawishi kwa mabinti wengi sana. Sasa hivi tunakuona unapita mavyuoni, mawapi, nini nini.
Yes.
Safi sana. Mtu akitaka kufanya kazi kama yako hiyo, awe na sifa zipi?
Ndio. Sana inakuwa ni ina vitu vingi. Kwanza sio mimi nilivyoanza sikuanza kwa kusomea. Mind nilikuwa nimetoka kwenye profession nyingine. Nika opt kwenda kwenye huku, nikapata msaada wa kuelekezwa, na sio kuelekezwa ile kaa hapa nikufundishe. Hapana. Siku fulani kuna kazi, kwa ni kazi fulani ya kujiongeza. Alafu kadri muda unavyozidi kwenda unazidi mwenyewe kujiongeza kwamba sasa hivi nataka nijue hichi, sasa hivi kuna online. Kuna vitu vingi unaweza kujifunza online. Ni kazi ya kujiongeza, kazi ya kujitolea, lakini pia uvumilivu na subra ndo zaidi.
Uvumilivu na subra.
Na subra. Yes.
Connection vipi huko? Hakuna?
Connection, as much as you go, connections zinazidi kuongezeka. Lakini vile unavyoanza tu kama ndo step ya kwanza, huwezi kuwa na ma connection yote hapo. Hapana. Lakini kumbuka ubora wa kazi yako na uaminifu ndo unafanya uzidi kutambulika na kupata reference.
Lipi ni tamasha la mfano kwako? Kwenye CV yako lazima liwepo kwamba hii nilifanya hivi, nipe mchongo mimi unajua nimefanya kitu hiki unajua.
Sasa kwenye upande wa matamasha, tamasha mengi sana. Nakumbuka sifanyi matamasha peke yake. Kwenye portfolio yangu vitu ambavyo nataka kuambia, nimesimamia night clubs kubwa nyingi. Nimesimamia na nikisimamia
Inatoboa.
100%. Kwa sababu huwa napenda nikisimama kwenye project najitoa 100%. Hata muda wa kulala unakuwa mdogo, unaweza kuwa unalala labda 3 hours a day, lakini kazi isimame.
Lakini mbaya hiyo kulala muda mchache zaidi, nafahamu.
Najua. Lakini ni safari, kwa lazima uende hivyo. Ni sasa na matamasha. Napoanza kuwa busy na tamasha fulani, naweza silale masaa yasizidi 4 kwa miezi 3. Lakini nikimaliza naweza kuwa na break ya mwezi mmoja.
Kwa hiyo kuna kipindi nitalala.
Yes, kuna muda. Yaani kwenye kazi pia kuna low season na high season. Kama sasa hivi tuko kwenye low season. High season huwa inaanza kwenye mwaka unavyoanza, high season inaanza baada ya Ramadhan, baada ya Eid.
Bwana, umesikia madini haya kutoka kwa Helen Amaira.
Anakuambia si mambo ya utalii tu, kuna low season na high season vile kwenye burudani.
Yes. Yes.
Kwa hiyo baada ya Ramadhani ndo high season inaanza kwa muda gani?
High season. Hiyo mpaka
Watu wanajiachia kwa muda gani? Bata linaliwa kwa muda gani hapo?
yani high season mfano mwaka huu si Eid inakuwa mapema kama Mei. Kwa maana yake high season ya mwaka huu itakuwa longer. Zamani Eid inakuwa mwezi wa 6, kwa hiyo high season inaweza kuwa mwezi wa 7 mpaka Disemba. Lakini sasa hivi high season inaanza Mei mpaka Disemba. Lakini mwaka huu ndiko kuna mabadiliko kidogo. Unajua January ilikuwa ina kazi nyingi kama Disemba, tofauti na miaka yote ambayo tunasema January ni ngumu. Kwa hiyo mwaka huu vitu vimechange. Tumerudi mwezi mmoja nyuma, na ndio sasa na huku kwenye high season ime opt one month ahead. Kwa hiyo high season sisi imeisha January. Mimi hadi January 31 nilikuwa na event.
Ni nini inasababisha tamasha fulani linafanikiwa afu tamasha jingine halifanikiwi?
Sasa hapo kunakuwa na siri nyingi. Mimi huwa nafanya, na mimi ni mtu wa kuobserve sana. Kwa challenge kubwa ya kwanza huwa inakuja waandaaji wa matamasha, sijui huwa wanakuwa na conflict wapi au kitu gani kinakuwa hakiko straight, lakini sio kila mtu ni mratibu. Kuna mtu mwingine ni msimamizi. Kwa hiyo unaweza kuwa na tamasha ukahisi huyu anafaa kuwa mratibu wa shughuli yangu, lakini yule sio mratibu, yule labda ni msimamizi au ni mtu ambaye unaweza kumtuma hapa na hapa kuhakikisha vitu vimeenda sawa, lakini hawezi kuisimamia project as kui oversee.
Naiona hiyo. Kuna mtu alisema kuna saa nyingine yupo boss, ni bosi amiliki wa kitu fulani, lakini si mwendeshaji wa shughuli hiyo.
Yes. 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 Kabisa.
Ndio maana hata boss mwenyewe anasema namtaka mtu fulani kwa ajili ya kufanya shughuli fulani.
Kabisa. Yes. Yes.
Lakini sasa tumeona event nyingi za bure. Yaani watu wanaruhusiwa tu kwenda kuangalia mchezo wote ushamalizwa huko. Kufanikiwa kwa event fulani kupata mdhamini na kutokufanikiwa nayo inasababishwa na nini?
Sasa kwenye upande wa mdhamini, mdhamini unajua ni kitu cha mbele. Kabla ya mdhamini, kumbuka kuna foundation ya creativity ya mwanzo wakati mnaunda tukio fulani. Kama mmekaa mna discuss kwenye zile, yani zile primary kabisa, mnaongea tunataka kufanya jambo fulani. Kama lile jambo hamtaliweka kwa mlengo wa sponsor husika. Unajua kila sponsor, kila kampuni kwa mwaka ina target zake, ina communication zake, na pia ina jambo fulani linataka kwenda kuliuza. Kwa hiyo wakati unatengeneza idea yako, jaribu kuweka kwenye mazingira ya nataka labda makampuni kama matatu au manne ya analyze, wafanyie research, wanataka nini, mwaka huu wamepanga kufanya nini wale. Ukijua kwamba kwanza wanataka targeted audience yao labda wanafunzi. Okay, jambo langu nataka kufanya la wanafunzi. If yes, manake hawa naenda nao. Kama naenda nao, je, wanataka kusikia nini?
Na hizo zote unajuaje? Una chao kutoka kwenye mkampuni pale ama wewe mwenyewe unaangalia hivi?
Tunarudi kwenye connection.
Okay.
Namna unavyoishi na watu. Na jambo langu nataka kuliandaa, kabla sijaliandaa nataka mimi nitasema natamani ili lingeshikwa na watu fulani kulingana na ile targeted audience yangu ambayo naitamani kwenye age pale. Nitajua kampuni fulani itanifaa. Nitapiga simu labda kwa marketing manager au brand manager wake. Nitamuuliza mwaka huu plan yenu ni nini? Na naweza hata nisimpigie simu, lakini hivyo vyote, yani plan ya sehemu fulani, mwaka huu wanafanya promotion ya nini, mwaka huu plan yao ni nini. Kwenye mambo ya entertainment, watu kama event managers au event organizers mapema sana hizo unakuwa nazo kama collective data.
Maisha ya kuzungukwa na tukio kabla ya tukio hivi, unakuta wahusika wametengeneza kitu fulani hivi, kiki nini nini, inasaidia kuamsha mwitikio wa tamasha.
Yes.
Na mnapanga hayo katika kuratibu vyenu hivi, mtuibue jambo fulani hivi
Kiukweli, no, kwenye maisha yangu sijawahi kuwepo wakati wa kupanga kiki wala kusikia wala kuplan wala kuwa mmoja wa kuplan.
ama la hivi.
Yeah.
Lakini ni trick ambazo zinafanyika kwa baadhi ya matamasha hivi.
Kwenye matamasha hapana.
Hakuna trick hizo zinazofanywa na baadhi ya waandaji wa watu kweli, ili
Kwenye kiki kwenye matamasha, utakula za uso. Kiki hazipo kwenye matamasha.
kweli zinahusika kwenye biashara nyingine tu, kwa mfano wasanii, album nini, hizo zipo.
Yeah. Labda mambo ya mziki, labda. Sina, I'm not sure kwa sababu sijawahi kuwa kwenye hizo planning, lakini kwenye event huwezi kuweka kiki.
Kuna umuhimu gani wa profile kuiweka vizuri, kuiandika vizuri? Kwa mfano kwenye social media mtu ataandika Labda Amaira, mom na sijui two kids nini nini, mwingine atakwambia husband nini, mwingine atakwambia event planner, mwingine atakwambia footballer, mwingine yani pale kiandikwe nini pale kwenye profile sana sana?
Sasa pale inategemea na mlengo wako. Mfano, mimi social media yangu ni kwa ajili ya biashara. Kama ni kwa ajili ya biashara, huwezi kukuta pale nimeandika one kid, sijui married, sijui with a strong man, sijui vitu gani, havihusiki. Lakini ukiona mtu ameandika ile sijui two kids, sijui nini nini, ile inakuwa ni for leisure. So inategemea wewe social media yako au digital
Platform yako ya
platform zako unatumia kwenye nini. Kuna mwingine anatumia kama personal, kama private life, na kuna mwingine anatumia kama biashara.
Kwa hiyo kuchanganya ni mbaya sana, yeah?
Kwenye bio pale unaweza ukaweka specific kabisa. Kama platform yako ni 100% kwa ajili ya social life yako, unaweza ukaweka hizo sijui two kids nini, lakini kama ni ya biashara, mimi kwa mawazo yangu naona pale uweke kibiashara, alafu kwenye content sasa balance, kwa sababu mfano najua fans wengi wanapenda kuona private life, lakini ukiweka sana private life yako itakupa mambo mengi na maskendo mengi kuliko kukupa deals.
Content unaweza kuchanganya. Yes. Lakini katika picha zako zaidi ya 3,000 na sijui na 800 na kitu hatujaona kabisa ya hata hiyo 5% ya family hivi, mzee hivi, mtoto hivi kwa postiwa. Kwa nini bana Helen, bana Amaira, nini shida?
Kwanza sipendi katika vitu sipendi sasa ni hizo personal family issues kuziweka kwenye social media. La kwanza. La pili, kwa mtoto wangu sipendi kabisa kumweka kwenye social media. Nikimweka labda ni birthday yake au amefaulu au inaweza kuwa yeah, yuko form 4 wa kike anaitwa Rahma.
Lakini unaye? Oh, okay. Sawa sawa.
Yeah.
Nani? Ni hasara gani ama faida zipi umezipata kutokana na muonekano wako hivyo ulivyo?
Kwa mwanzo wakati unaanza.
Na tattoo pia hapo.
Yes, kwa hiyo vile unaanza watu wanaona nani Kazimoto, hilo mimi matatu. So sometimes inakuwa ni identity yako, lakini pia kuna sehemu wanaweza kuona kama muuni muuni, kama ofisi ambazo ni formal wanaweza kuona kama muhuni muhuni, hiyo mwanzo.
Yes. Mbaya.
Lakini as we go na watu wakawa wanaona sasa mind you, ningekuwa kwa muonekano wangu alafu kwenye digital platform zangu ningeweka personal personal life, nisingekuwa ambavyo nataka, yani nisingekuwa napata kazi kwa sababu watu wanaona huyu muuni, yani umekaa kama muuni muuni. Kumbe mimi nimekaa, sijakaa kama muuni, lakini nimeweka muonekano wangu huo specifically kwa sababu wakati naanza mimi kwenye game, naweza kusema biashara au kazi yangu ilikuwa dominated na wanaume. Kwa hiyo unaweza kuta kwenye kazi wako watu 20, lakini ni mimi ndo mtoto wa kike peke yangu. Kwa hiyo mimi ni same same now. Itakiwa hata kuvaa kipindi hicho nilikuwa sina nywele ndefu, nilikuwa nanyoa. Zamani nilikuwa naita kiduku. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kama wao, wanaona huyu mdogo wetu.
Pia kidogo fulani Ah, okay.
Yes. Kwa nilikuwa na balance equation. Yes.
Kuna balance question.
Yeah. Na pia ni identity ambayo nilipenda kuwa nayo.
Nimeona hapo umeposti picha na uka caption hapa, "Early today on event management training at University of Dar es Salaam with the presence of other universities. We learned together and it was my pleasure. Thank you for having me. I you feel alive."
Yeah.
Before hapo ulishafika kwenye vyuo vingine hivi kabla kwenda UDSM?
No, no. Katika safari yangu ya kufundisha kuna malengo ya mbali, ya karibu au na ya sasa. Katika malengo yangu ya kufundisha nilisema 2021 nataka nianze kutoa rasmi elimu ambayo nimejifunza mimi ndani ya miaka 13. Na nikienda vyuo ni free. Wananiomba, kwa wanaandaa wao ile organization yao, alafu mimi naenda kufundisha. Kwa nilisema hapo I feel so alive kwa sababu kiukweli that day I felt so alive. Nikaona kuna uhitaji mkubwa sana, kwa sababu kumbuka vyuo wanafundishwa mambo ya darasani, ni kama darasani, sio kwa mnafundishwa ile theory, lakini vitu vingi sana ambavyo viko ground unajua ufundishwi darasani, vyuo navitoa ground. Kwa kwenye experience yangu mimi ninachokifundisha pale ndio wao ambacho wanachokihitaji kwenda kwenye mambo yao ya research. Kwa hiyo kitu ninachokitoa pale ni kitu ambacho wanakihitaji sana.
Chuo unafundisha nini na wanakuita hivyo kwa Si sasa permanent, lakini ni kwa muda tu wanakuhitaji.
Yes, wanafunzi zile, kuna zile vyama za wanafunzi.
Za vyama vya wanafunzi. Na ndio maana ule ushirikiano na Daruso UDSM pale.
Yes. Yes. Kwa hiyo hizo vyama vya wanafunzi ndo wananiita, alafu naenda kunini. Wenyewe wananiambia tu kwamba specifically inakuwa ni kwenye event management ambayo ndo huko nimebobea zaidi. Kwa najua tu kwamba kwa mfano kwa hii ya UDSM nilijua hawa ni kuna mwaka wa pili, sio kuna mwaka wa tatu pale. Wanachohitaji kabisa ni ile foundation ya chini ya kuanzia. Kwa kabla ya hapo mimi nina darasa langu separate ambalo nalifundisha kupitia online ya WhatsApp.
Ah, unalo darasa mwenyewe na issue hizi hizi.
Yes, nafundisha hizi hizi taratibu.
Mwitikio vipi?
Mwitikio ni mzuri.
Kwa hiyo kwa kifupi, yani mtu akitaka tamasha lake lifanikiwe, yani si mmoja tu kwa hele, ni mambo fresh ya
Alhamdulillah kwa kweli. Utajaza sana.
kabisa hii. Unajaza vya kutosha.
Yes.
Samahani, nilichukua picha kadhaa hapa. Ulipiga picha na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate hapa.
Hamna shida. Yes.
Unalo la kujifunza kutoka kwake?
Sana. Mheshimiwa Jokate nimemfahamu kama miaka 9 kama sio 8 nyuma. Na sasa hivi napenda sana hatua zake, najifunza sana nyendo zake.
Na una mpango wa kuja kuwa mkuu wa wilaya ni?
Hapana, kwa upande wangu. Ya, najifunza nyendo zake lakini kuja kuwa applied kwenye njia zangu.
Kwenye njia zako. Lakini kuna mmoja alicomment hapa akasema, dada Helen mambo, msalimie DC, ila Q Chillah anakutafuta huku mjini. Kaandika tu natania. Leo ukamwambia ana namba yangu atanicall. Mlimalizana na Q Chillah. Juzi Q Chillah aliweka press pale kuomba msamaha kwa kile ambacho amekisema hivyo. Lakini tukirudi kwenye kile ambacho kilalamikia, umeona ana haki yake. Kwa nini mtumie jina la Q Chillah kwenye tamasha lenu alafu yeye hakuwepo? La Wasafi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Q Chief ni kakaangu wa miaka mingi sana na tunaheshimiana sana. Jina lake kuwepo ni era. Era zipo.
Yaani kabisa mtu amekaa amekosea kabisa kwamba
Ngoja nikwambie, wakati mnaandaa tamasha si lazima mnakuwa na majina ya wasanii ambao tunatamani wawepo.
ya wasanii.
Kwa hiyo mfano labda msanii labda alitafutwa lakini hakupatikana, lakini yale majina mind you yameshaenda kwenye department ya graphics. Kwa wakati artwork inatoka, kwa kuna hiyo era labda haikuwa cross checked vizuri kujua huyu hatukumpata, ikapostiwa.
Na pale wasanii walikuwa ni wengi.
Ni wengi sana na pressure ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo mwanzo alinipigia mimi Q Chief kabla ya hizo drama zote,
Kabla hajaongea pale akakupigia.
alinipigia nikamuelezea vizuri. Sema kwa sababu alikuwa tayari amesha panic. Unajua mtu akipanic kwanza anamwacha, afu hasira ikishuka ataelewa wapi alikosea. Mimi alinipigia kwanza nili apologize kwa sababu ni kakaangu yani wa miaka yote. Na ndio maana kwenye ile video alinitaja. Lakini nilimpigia na nikaapa.
Alikutaja Helen Diamond Platnumz, Salama, I need you to call me now.
Na sio kama
Why do you use my name on your post?
ila
Akachana sana.
alipanic tu, lakini uzuri ni yameshaisha na ame apologize na mimi nilisha apologize kwake.
Naye pia ulimwomba msamaha.
Yeah.
Na uongozi pia mlishamaliza hilo.
Yani ishaisha. Yeah. Ni mambo ya kibinadamu. Yeah.
Ka fresh.
Yes.
Tunataka tuone handwriting yako hapo.
Ha.
Yes. Utuandikie majina ya wasanii watatu tofauti na WCB unaowapenda sana. Tuone ulivyokuwa unachora kwa mkono na sasa hivi tuone handwriting yako.
Nilikwambia changamoto yangu na sweat kwa nataka nitie aibu.
Tuone ulivyo sweat hapo.
Sawa. Wasanii watatu?
Tofauti na WCB ambao unawakubali sana.
Wabongo wa wapi?
Ah, wabongo. Sasa tuone hapo kakaako Q Chillah atakuwepo au hayupo?
Sasa kuna generation. Unasema generation ya sasa au generation ya zamani?
Yes. Basi tuache ile ya zamani. Ya sasa hivi.
Ya sasa hivi.
Tuachane ile ya zamani.
Watu wapya.
Yes.
Okay.
Au wajui?
Hapana, nikisema siwajui itakuwa uongo.
Unafahamu fahamu. Of course unajua kwa hao watatu ambao unaoandika hapo.
Yes.
Chris mcheza naye tuone anavyotetemeka pale.
Umesema nje ya okay.
Ya WCB.
Kwa nini usifanye niandike wanne ili ni balance gender?
Aya sawa, balance. Bora kama una copy na kupaste. Umeenda kwenye YouTube trending nini?
Kuna no, kwenye majina yangu.
Ah, kuna majina uliandika wewe man. Kuna tamasha nini hivi karibu?
No, kwenye phone book nikisave mtu naandika na kazi yake. Sio sitaki kusahau jina la mtu.
Ah, umeandika. Kwa unaandika nani nani msanii?
Nani artist?
Nani nani kibaka. Kwa hiyo unaangalia vibaka wangapi hawa hapa.
Ndio. Au wewe unasifu vipi?
Of course hiyo ipo hiyo. Hususan kwa wasanii inabidi iwe na title. Hauwezi kumsave mmoja mmoja hivi. Msanii anatafutwa sana.
Ah, shampata.
Afadhali.
Tayari.
Na nani?
Kwenye watu wapya sasa hapa kiukweli nimekosa mtoto wa kike.
Aha.
Kwa sababu wengi naona ni wale wale ambao wapo kwenye industry.
Kivipi?
Na mtu mpya wa kike ujue yuko WCB.
Aha, tukimaanisha Zuchu.
Umenikataza. Yes.
Okay, yes.
Kwa wengine hapo kuna Mario, kuna Dulla Makabila, kuna Whozu, kuna Baddest 47.
Badet na Uozo, hiyo ni chama moja hivi.
Yes.
Unapenda sana singeli sometime, eh?
Yes, inategemea. Mimi nikwambia my favorite songs ni za taarab au dance. Lakini sijakaa kama hivyo.
Bado tutaka niulize hivyo mzee.
Yeah.
Imekuwaje yani? Kwa hiyo unasikiliza taarabu fresh tu.
Nasikiliza fresh.
Lakini taarabu nao kama imepungua kasi hivi, eh? Nguvu imepungua.
Taarab na dance imepungua nguvu kidogo.
Mbona usaidii kuweka matamasha ya tasnia hiyo?
Kuna changamoto. Wewe unataka kufanya biashara upate hasara. Kwa hata wadau, hata wawekezaji, mfano hata sponsorship bado zinasuasua.
Hawaamini tena.
Kwa hiyo kidogo kunahitaji nguvu ya kupushiwa. Sijui shida iko wapi, lakini bado kwenye muziki wa dance na taarab kunahitaji nguvu.
Hatusikii watu wapya kabisa, unafahamu, kwenye taarab na dansi.
Hamna, hakuna. Ni sababu ni sehemu ambayo kwa sasa sio, yani haina mzunguko mkubwa wa pesa.
No, wanasema wana sana sana kuna bendi, eh?
Yes.
Lakini wale wale wa zamani bado wanang'ang'ania pale pale.
Yes. Yes.
Sio kama watu hawapo, wapya wapo wanapambana, lakini sasa kutoka ni shida sana yeye.
Wapo. Ehe.
Kwa nini?
Kumbuka kwenye muziki sasa hivi ni biashara. Mtu afanye tu muziki for leisure. Kwa kama muziki ni biashara, maana yake kuna mapambano. Kwa lazima at least uwe na kamtaji au uwe na mwekezaji. Hizo ndo changamoto.
Tutafsirie hiyo The Fixer Queen. Na ilikuja kwa sababu gani?
The Fixer Queen. The Fixer Queen, mimi nina AKA mbili ambazo nimepewa na watu. The Fixer Queen na The HD Engine. The HD ni high definition engine.
High definition.
Definition engine. Mimi sijisifii ila mimi ni engine. Na wala sijisifii ila mimi nina fix. Kitu chochote ambacho wewe unaona kimeshindikana kinakwenda.
Kwako kinakuwa easy kabisa.
As you see.
Unyama unyamani. Nakubali Helen.
Yes.
Wewe ni mdau wa burudani.
Yes.
Tunaweza tukatafsiri. Kwa hiyo tunaweza tukaleta kitu ukatoa comment yako hapa kwenye burudani.
Kabisa. Ndio.
Hivi karibuni, of course ni wazi Diamond alishawahi kukiri wimbo wake mzuri kwa Ali Kiba ni Hadithi, aliwahi kuimba vile vile kwa post. Lakini tumeona naye Ali Kiba kaibuka juzi juzi hapa kaimba ngoma kibao tu, na zile ni ngoma ambazo anazipenda hivi.
Ndio.
Unafikiri kuna jambo hivi jingine linasukwa hivi, labda ndio hiyo kutafuta mauzo kwenye masuala haya ya album nini nini, au ndo kile ambacho natafsiri wenyewe hakuna beef bali ni mashabiki tu mnataka kuleta mambo yenu?
Mi nadhani yeye alivyopost Alikiba ni appreciations. Na kwenye mziki, na sio kwenye mziki, kwenye kazi zozote. Mfano kama mimi na wewe tunafanya kazi moja, maana mimi na wewe tuna battle. Mimi na wewe ni competitor. Lakini competitor kwenye biashara. Lakini unaweza kukuta kwenye maisha ya kawaida mimi na wewe ni marafiki sana.
Marafiki, yes.
Lakini njia zangu za kazi siwezi kukuambia, wala njia zako za kazi huwezi kuniambia, kwa sababu mimi na wewe tunafanya biashara moja. Kwa hiyo you never know, pengine wale ni marafiki labda, au wanaongea labda, lakini kwenye taswira ya watu mimi sijui, nimeweka labda, lakini kwenye taswira ya kazi inaonekana kama ni wadui.
Lakini wewe hujui hiyo ni labda umeweka yani.
Na sometimes mimi naona hizi teams ndo zinakuza mambo.
Wapo ambao wanakubaliana na hili jambo lakini wengine hawakubaliani nalo kwa sababu ya kuchangamsha mziki hivi, eh?
Yes, mimi nakubaliana nao. Na sometimes, lakini pia tunahitaji hiyo.
Hiyo inahitajika hiyo.
Yeah. Kwa fikra zangu nadhani tunahitaji. Kwa sababu tusipohitaji hiyo maana yake tutakuwa flat.
Basi bwana, kuna mtu mmoja akaniambia nimeona post leo na mmoja Helen, muulize swali. Ngoja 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 nitafute. Hey, mzee baba, nataka nisome kama ilivyo.
Sawa.
Nimeona bango la Helen Kazimoto, muulize ukweli kuhusu mahusiano ya Kajala na Harmonize, maana niliambiwa yalianza tangu Hamo yupo WCB. Sema alikuwa private sana.
Alimuuliza hivyo kwa sababu wewe si ulikuwepo pale WCB.
Okay, sasa hapo mimi nashinda kuijibu. Nikuambia kwa nini? Kwa sababu mimi kama ninavyokuambia mahusiano yangu mimi au vitu vyangu personal siviweki public. Ndio hivyo hivyo ambavyo huwa sifuatilii vitu vya watu personal kabisa.
Ufuatilie mambo ya watu wengine.
Yaani mimi ni work related. Ukiniuliza kitu chochote kuhusu kazi na kujibu openly, lakini ukiniuliza
Lakini mtu anaweza akakuletea lake la moyoni kumsaidia, akikushirikisha, kwa mfano amekukuta la maisha ya kwake.
yes. A lot. A lot. A lot of people naongea nao. Yaani mtu anakuambia napita hapa na hapa.
Hapo ndo unagundua kumbe kuna hili, lakini si kama ulikuwa umefuatilia.
Yes, kumbe sifuatilii na huwa sipendi kabisa kujua mambo personal ya watu.
Lakini si fresh tu Kajala na Harmonize, si fresh Helen.
Mimi sina tatizo, yale ni maisha yao.
Fresh tu. Na huyu ni DJ bora kwako ama kwa sababu alikuja WCB pale ndo unajifanya kama fresh? Au DJ Mami.
DJ Mami. DJ Mami kwa sasa hivi kwangu ni DJ bora hakika. Yeah. Na ndio maana unamwona yuko Wasafi. We have the bestest.
Hapo umemaliza kabisa. Mwisho kabisa, pengine una jambo la kuambia mtoto wa kike ambaye anawishi kupita nyendo zako hizo, lakini kuna changamoto ya mtazamo wa maisha ya mtu ambaye anafanya hiyo kazi. Tukiangalia labda muonekano, kampani ambayo inawazunguka na mazingira ya kazi yenyewe, bata nini nini. Kuna mtu anasikiliza hapa pengine amelelewa kwa mazingira ya dini, anatamani afanye kama kazi yako.
Mazingira ya dini. Okay, kwa mtoto wa kike ambacho naweza nikamuasa au kumshauri, ujue ni vile unavyojibeba. Sehemu yote ni vile unavyojibeba na vile unavyobeba ndoto yako kubwa. Yaani beba ndoto yako mpaka iwe inakuogopesha wewe mwenyewe. Kwa ni vile unavyojibeba, unavyojiheshimu mbele za watu, hata kama kazi yako ikiwa ni ndio ya kwenye bata and all that, lakini vile unavyojibeba na kujituma na kuwa mvumilivu kwenye hizi, hakuna kazi ambayo haina changamoto. Changamoto ni nyingi. Na kwenye hizi kazi usitegemee hela naipata leo leo. Hapana. Wekeza for long ili uwe na hela endelevu nyingi za kila siku. Kwa mimi nachoweza kumshauri ni endelea usione umefika, endelea kujifunza vitu kila siku, endelea kutazama vitu kwa maono mapana, endelea kuwa mvumilivu, endelea kumheshimu kila mtu, endelea kutengeneza connections zenye heshima.
Ulifikiria kwamba baadaye nitatoboa, yani nitafika? Wakati huo unaanza huku unafikiria nianze vipi? Ama ulisema acha tu nifanye, itakalotokea litokee?
Mimi ni hivi, lazima nitoboe.
Kwa hiyo ulifikiria kwamba nitatoboa, utafika hapo ulipo kwa sasa hivi?
Neno nilifikiria kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nilifikiria. Yaani wakati napanga kwamba sasa naenda na opt kwenda huku, ni kitu ambacho nakipenda na nataka kwenda kwa muda gani. Unajua pia kazi zina age. Mfano siwezi kuwa na miaka 45 50 bado niwe kwenye ground napambana na zile groundwork. Hapana, lazima nitakuwa na team, lakini mimi nitakuwa na monitor. Kwa hizi zinaenda na age. Kwa wakati unapanga ndoto au unapanga plani zako za muda mrefu na muda mfupi na wakati wa sasa, unajua kabisa nikifika hapa inabidi nini wakati fulani. Unamwomba Mwenyezi Mungu tu akufikishe hapa salama, ehe.
Kusaidia.
Kila kitu mtangulize Mwenyezi Mungu na plani zako ziwe zinaendana na uhalisia.
Helen, tunashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Wanakupata vipi Instagram sema?
Helen Kazimoto.
Helen Kazimoto.
Yes.
Kwenye bracket Amira Fixer Queen HD Engine.
Amira. The fixer queen. The high definition engine.
Pamoja sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.